Uhali gani ndugu mfuatiliaji wa michezo na burudani hapa ndani ya Bongo Matukio TV, ni wakati na wasaa mwingine tena tukikusogezea updates pamoja na habari zote za kimichezo pamoja na burudani. Kwa hiyo ambaye bado hujajiunga nasi, tumia wasaa na wakati huu kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza pamoja na mdau muhimu kabisa wa kupata habari zote za michezo na burudani hapa hapa. Sasa leo nakuletea trending news ambayo imezidi kuclick headlines kwenye mitandao ya kijamii. Hapa namzungumzia miongoni mwa makocha ama walimu wakubwa sana wa klabu za mipira, yani vilabu vya mipira vya hapa nyumbani Tanzania. Hapa namzungumzia kocha Fadlu kutokea klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kutokana na namna ambavyo timu ya Young Africans imeweza kubahatika kupiga Simba walau ni goli moja, lakini ushindi ni ushindi. Mashabiki mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakizungumzia hili swala mpaka kutimu leo hii. Lakini pia ukiangalia kwa namna ambavyo Haji Sunday Manara amekuwa akipromoti na akishangilia ushindi huu wa timu yake ya Young Africans, imekuwa kama ndani yake kuna vijembe pamoja na vidongo ambavyo vimekuwa vikitumwa kwa timu pinzani. Kwa kocha Fadlu yeye binafsi ameweza kufanya mahojiano na kusema kwamba yeye hana cha kupoteza, hakuna mshindani ambaye hakubali kushindwa. Siku zote katika mpira kuna mambo mawili, kushinda ama kushindwa. Lakini yote kwa yote kocha Fadlu ameweza kuzungumza na kudai kwamba bado timu ya Simba inaendelea kujipanga zaidi kuhakikisha kwamba inazidi kufika mbali kimataifa. Kwa upande wa Haji Manara, yeye ameonekana zaidi kuitetea timu yake ya Young Africans na kuendelea kuwaambia kwamba Simba bado kwao sana, wanatakiwa wajipange zaidi ili kuhakikisha kwamba katika michezo wanayokutana waweze kuwafunga. Ili Yanga iweze kushushwa na Simba, inabidi Simba wajipange vilivyo. Ukiangalia kwa upande wa mashabiki kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magrupu pamoja na page mbalimbali za mitandao kama vile Instagram, Facebook pamoja na X zamani Twitter, wengi wamekuwa wakizungumza na kujadili namna ambavyo miunganiko pamoja na umoja ambao unatengenezwa baina ya wachezaji, na hii ni swala zima ambalo linatakiwa liwekwe sawa na walimu pamoja na viongozi wa timu husika. Timu ya Young Africans ni timu ambayo ipo katika performance nzuri kulingana na vile ambavyo mwalimu wao Gamondi ama kocha alikuwa akiimarisha misuli pamoja na mifumo yote kuhakikisha kwamba timu hiyo inazidi kusonga mbele zaidi. Kwa upande wa timu ya Simba Sports Club ndio tunaona muunganiko unazidi kutengenezwa, tunaona namna ambavyo sajili za wachezaji mbalimbali zilizoweza kuletwa pale klabuni Msimbazi zimeweza kuongeza chachu ya mafanikio pamoja na maendeleo katika soka la hapa nyumbani Tanzania. Yote kwa yote, mimi nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi tena, gusa maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare video hii kwa mdau pamoja na shabiki yetu wa kwanza. Hutopitwa na taarifa zote za burudani, michezo pamoja na yote ambayo yanaendelea kujiri kwenye soka. Sisi kama Bongo Matukio TV tutakusogezea hapa kwa wasaa bila kukosa, kila muda na kila wakati. We are.